Majina yanaitwa Faridu Abdalla, ni afisa kilimo mkoa wa Katavi. Sema, kama ilivyo tumetambulishwa mradi wa YEFA. Mradi huu wa YEFA ni mradi ambao umekuja kwa ajili ya kusupport vijana au makundi ya vijana katika na wanawake kuingia kwenye sekta ya kilimo, kushiriki kwa namna moja au nyingine, lakini wanaangalia mnyororo wote wa thamani wa mazao ikiwemo wazalishaji, wasindikaji, lakini pia wana wanunuzi na wasafirishaji wa mazao. Kupitia mradi sisi kama mkoa tumejipanga vizuri kuhakikisha hao wadau hasa kwa upande wa alizeti kama zao la kimkakati la mkoa, tumejipanga kuhakikisha tunasimamia kwenda sambamba kuhakikisha kweli vijana wengi wanashiriki kwenye mnyororo wa thamani wa alizeti. Kama inavyoonekana sasa hivi tuna changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa malighafi ya alizeti. Ukienda sasa hivi kwenye viwanda vyetu vilivyoko Mpanda Hoteli na maeneo mbalimbali ya mkoa, unakuta sasa hivi vimefungwa, havina raw materials za kuweza kuchakata, lakini pia bei ya mafuta ya alizeti imekuwa ikiongezeka. Kwa hiyo inatupa chachu ya kuona kwamba lazima tuhamasishe uzalishaji kwa wingi, wakulima wazalishe, hasa vijana ambao wanakuwa, vijana ambao wanaingia kwenye sekta ya kilimo. Lakini pia tunahamasisha kwa nini vijana waingie kwenye sekta ya kilimo. Kulingana na takwimu za kidunia ambazo inaonyesha kufikia mwaka 2050 billionaires ambao watakuwa ni mabilionea katika hii dunia au katika Afrika watatokana na sekta ya kilimo. Kwa hiyo sasa serikali ikaona umuhimu wake, ikaona ianzishe programu mbalimbali. Ndio maana unasikia serikali imeanzisha programu ya BBT. Hizi programu zote kujenga kesho iliyo bora, hasa kwa kujenga vijana. Yote hizi ni kuhamasisha kwamba vijana waione fursa na wawe hao katika mabilionea kwa ifikapo mwaka 2050, basi miongoni mwa vijana hawa basi watoke mabilionea ambao watatoka Tanzania. Kwa hiyo ni fursa sana kwa vijana. Amekuwa akipenda mafuta alizeti na amekuwa akitumia mafuta alizeti, lakini changamoto kwa watu ambao wenye kipato cha chini inakuwa ni changamoto kwa sababu hawezi kuafford bei, kwa sababu bei yake inakuwa ni juu. Lakini tukiwa tunalima wengi, bei inaweza ikapanda, lakini kila mtu akaweza kuafford hiyo bei. Lakini pia kwa nini bei inakuwa kubwa? Kuna changamoto pia kwenye kilimo, tunaendelea kuielimisha na kuwafundisha wakulima issue ya tija. Bado ukiona uzalishaji kwenye eka moja ya kwenye zao la alizeti ni mdogo sana. Mkulima anaweza akapata gunia moja kwa eka. Sasa anaona kuna haja gani? Kwa hiyo tumeingiza makampuni mengi sasa hivi ambayo yanakuja kukompiti, yanaleta mbegu ambazo ni bora zaidi, ambazo zina kipato kikubwa zaidi. Kwa mkulima anapopata kipato kikubwa, kilima hata akipata gunia 12, 17 hadi 20, angalau anakuwa na moyo ule wa kuendelea kulima kile kilimo. Kwa hiyo pia tuna machangamoto pia ya mabadiliko ya tabia nchi. Tabia nchi nayo imekuwa ikibadilika. Kuna kipindi tunapata mvua nyingi, kuna kipindi tunapata mvua chache. Sasa kipindi ambacho kidogo tunapata mvua nyingi zaidi, alizeti huku kwetu inakuwa haifanyi vizuri. Lakini kipindi tunapata mvua za wastani kama hizi za mwaka huu, tunaamini alizeti itakuwa vizuri. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wakulima waendelee kulima. Lakini pia hata tunapopata mvua nyingi ni vizuri tukafuata taarifa za mamlaka hali ya hewa kujua hali ikoje ya mvua. Ile inaweza kudefine na kuweza kumuelekeza mkulima wakati gani apande alizeti. Anaweza asipande kipindi cha mvua nyingi, akapanda kipindi ambacho mvua zinaenda mwishoni, ili alizeti anaweza akavuna vizuri na akapata matokeo mazuri.
Kwa majina yangu mimi naitwa Frank Kaminyoge, ni mratibu wa mradi huu wa YEFA kwa upande huu wa Katavi. Na leo tulikuwa na tukio kubwa la kuwakusanyisha vijana kwenye mikutano ya kawaida ambayo tunaita B2B meeting. Ni mkutano ambao wadau mbalimbali wa mnyororo wa thamani wa alizeti wamekutana kwa ajili ya kujadili fursa na changamoto zilizopo kuelekea utekelezaji wa mradi huu wa YEFA. Mradi huu wa YEFA kwa hapa Katavi tutautekeleza kwenye maeneo yote ambayo yanalima alizeti, tukilenga zaidi kuangalia vijana wa kike na wa kiume. Kama mradi wenyewe ulivyo YEFA unahakikisha ushiriki wa vijana na wanawake kwa kiasi kikubwa kama waongozaji wa mnyororo, hasa tukiangalia uwezo na nguvu yao, namna ya kufikiri na kufanya mambo yaendelee. Wote tunakubaliana kwamba kwa sasa kwa kiasi kikubwa tunao vijana wengi ambao wako mtaani wangeweza kuwa nguvu kazi ya uzalishaji kwenye mazao mbalimbali ya kilimo. Kupitia YEFA tunatoa fursa mbalimbali kuanzia kwenye uzalishaji hadi kwenye mradi wa mwisho wa mafuta, kwa fursa kwa vijana kujishughulisha na sehemu mbalimbali za mradi. Ili kuweza kuhamasisha vijana tumekuja na kama kaina kashindano hivi, ni challenge ya kuibua mawazo mbadala na mawazo bora zaidi kwenye hii mnyororo wa thamani wa alizeti. Tunajaribu kuona namna gani vijana watashiriki kwa kuibua mawazo bunifu Na kuyachakata na kuyaleta mbele ya majaji na watu tofauti kuyahukumu na kuweza kupata mawazo bora kabisa ambayo yatajibu maswali magumu yaliyoko kwenye mnyororo wa alizeti. Wito kwa vijana ni fursa. Fursa ni fursa. Wenzetu AGRA wametupa hii fursa kupitia Mastercard. Ni fursa yao kuchangamka na kuja na mawazo yatakayokuwa bora, yatakayojibu na kutibu changamoto zilizopo kwenye mnyororo wa thamani, na kwao ni uchumi pia, kwao ni ajira. Na vijana tunachotamani wapate ajira, na tunajua kilimo kinaweza kuajiri sekta kubwa sana ya vijana. Kwa hiyo wakitumia vizuri hii fursa iliyoletwa kwao na AGRA kupitia utekelezaji wa Rikolto na MIICO, tunadhani watafaidika. Na kijana ni uchumi, na uchumi upo kwenye kilimo, na alizeti ni sehemu ya uchumi. Kwa hiyo bila shaka wakiutumia vizuri mambo sio mabaya.
Kwa majina naitwa Gabriel Kamwela, mkulima kutoka halmashauri ya Nsimbo. Kupitia mradi huu tumejifunza namna matumizi bora ya mbegu bora, mbolea na muda gani wa mzuri wa kupanda alizeti. Kwa hiyo tumefurahi sana kama wakulima kujifunza namna ya uzalishaji, maana mwanzo tulikuwa tunazalisha alizeti kwa njia za kienyeji, lakini kwa sasa tumepata namna nzuri ya uzalishaji wa zao la alizeti. Mimi ninachoweza kuwashauri wakulima kwamba sasa tuamke, tulime alizeti kama biashara, tulime kilimo cha kisasa, tulime mbegu za kisasa na tutumie pia mbolea.
Kwa majina naitwa Zablon Ezekiel Kanyanyi, mimi ni bwana shamba kutoka kampuni ya Seedco. Nimefurahi sana kujumuika ama kupata fursa hii adhimu kuwepo katika mafunzo ambayo yanatolewa na mradi wa Rikolto, yanahusisha na uzalishaji, usindikaji, lakini kuongeza thamani ya kilimo cha alizeti katika mkoa wetu wa Katavi. Mimi kama mdau na mzalishaji wa mbegu za alizeti, tuna alizeti yetu LG ambayo inazalishwa na Seedco, alizeti yetu ya kisasa kabisa ambayo inafanya vizuri sana katika mkoa wetu wa Katavi. Nimepata fursa sana ya kujumuika pamoja, lakini pia kuwaeleza wadau kwa ujumla namna ya uzalishaji wa zao hili la alizeti, na kimsingi tunatoa hamasa kwa ujumla matumizi bora ya mbegu hizi za kisasa, mfano matumizi ya mbegu hii ya alizeti LG kutoka Seedco, kwa sababu ina kipato kikubwa sana, lakini pia ina tija kwa mkulima. Lakini pia tukiambatana na kama Rikolto wanavyodai kuongeza thamani, matumizi bora ya mbegu za kisasa, na mbali na hapo matumizi ya mbegu hizi zitawasaidia katika kuongeza kipato kikubwa katika maisha yao.